Kwa mbali utadhani kuwa haya ni mahame, lakini sivyo. Hapa ndipo maskani pa familia moja yenye watu watano waliozama kwenye lindi la upweke, huku maisha kwao yakikosa maana baada ya kila mmoja kwenye familia hii kukumbwa na changamoto za aina yake. Laiti ajuza huyu Nancy Nyawira mwenye miaka 80 angeufungua moyo wake na kusimulia masaibu yanayoikumba familia yake, bila shaka ungebubujikwa na machozi. Wanawe wawili na mjukuu mmoja wanakumbwa na tatizo la kiakili, huku familia yote ikiathirika na funza. Joseph Ndegwa, Elika Wairimu na Peter Kiama wamekuwa katika hali hii kwa takriban miaka 10. Inaarifiwa kuwa watatu hawa walikuwa na nyumba zao na hata kuwa na ajira sehemu tofauti tofauti kabla ya kuanza kuugua na kurudi nyumbani. Cha kusikitisha ni kuwa wote hawa wanaishi chumba hiki kimoja kinachotumiwa kama jiko, sebuleni na chumba cha kulala kwa wakati mmoja. Alice Wangu ambaye ni mmoja wa watoto wa Nancy Nyawira ndiye tegemeo la familia hii. Kazi yake ni kuhakikisha kuwa jamaa zake wamekula, wamevishwa, wameoga na hata kulala mahali pazuri, matarajio ambayo kamwe yamekuwa magumu kutimiza, ikizingatiwa kuwa hana kazi yoyote na hivyo basi kuwategemea majirani.
Kazi ile nafanya kubwa sana ni ya kutafuta chakula. Hali ya mavazi ninasaidiwa na watu.
Tulizungumza na daktari wa magonjwa ya kiakili katika hospitali ya Mathare hapa Nairobi na kusema kuwa zipo sababu nyingi zinazoweza kusababisha hali kama hii.
Sio 100% genetics. Kuna environment yako. Kama iko stress, stress ni kusema iko shida mahali, kuna kitu unashindwa na kutatua. Kwa mtu ambaye alikuwa na hizo genes, genetic predisposition, sasa huyo mtu anakuwa nini? Anakuwa mgonjwa.
Chifu wa eneo hili Agnes Kanja anasema kuwa wamejaribu wawezalo ili ajuza huyu apate fedha zinazotolewa na serikali kuwasaidia wasiojiweza kwa kuandikisha jina lake, lakini hajawahi kuzipata.
Nimejaribu mara sasa ni mara tatu kuwaingiza kwa cash transfer. Kila wakati tukiandikisha watu, majina ikienda Nairobi ya huyu mama inakuja kama imeruka, haikuji kwa list yenye tunapea watu. Tumekuja hapa na hao watu wa cash transfer na wameona, lakini sijui kwa nini jina yake haipiti.
Chanzo cha masaibu yao hakijabainika, ila mmoja wa jamaa zao anasema kuwa familia hii inahitaji kufanyiwa matambiko au maombi maalum ya kiasili ili warejelee hali yao ya kawaida. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.
Nĩ ũrĩire ranji?
Ndikĩrĩire nĩkĩ?